Globally competitive. I therefore challenge AFC Leopards and indeed every football club in Kenya to think beyond the 90 minutes. Build stronger academies, invest in your brand, deepen commercial partnerships, and strengthen governance. Sijui kama mnanielewa. Because people and sponsors and supporters will appreciate if the club is run well and professionally. Right? You will get more support, sponsors will step forward, you will build a bigger fan base if your club is run well, apart from you succeeding as a club. So I want to encourage you and to thank the leaders who are here, my good friend Wycliffe Oparanya, for stepping forward to help, and all the other people who have not just observed AFC as a place to go and play politics. I know many people want association because of politics. I am not in that category. This is about what a nation can do for its young people. We have a huge youth population in our country. It is up to us to determine whether this huge youth population becomes an asset or a liability. It is us to decide. And it is what we do with the young people of our nation that will decide whether they become part of the solution or part of the problem. And that is the reason why spending time on this space around how to create opportunities for young people is part and parcel of my administration. Sports is a key pillar of engagement with young people, finding opportunities for young people, creating space for them to develop their talent, for them to earn opportunities or to enjoy opportunities in that space. It traverses all the way from sports to Nyota, which I'm doing again with my good friend Oparanya, to empower young people, to the space around what we are doing in affordable housing. It's about young people, creating opportunities for them, all the way to what we are doing in education, because every young person starts with knowledge. We are investing billions of Kenyan shillings in our education, training, and college, because that is how we develop our young people. We graduate them into opportunities. And opportunities range from what you can do in business, what you can do in the creative economy, what you can do in sports. And therefore, the time we are spending around young people and around the opportunities for them is time very well spent. And that is why I'm very proud that this morning I am meeting one of the historic clubs in Kenya, the AFC Leopards Club. Nimesikiza kwa makini yale waziri amesema kuhusu yale mambo mlimueleza vile mnataka kusonga mbele. Na kuna mambo matatu ambayo nimesikia yalikuwa manne. Number one ni ile uwanja ambaye mnatumia, which I'm told you have a lease. Waziri, I think let us look for some resources and go and do that field for them. Hiyo kiwanja, huyu waziri atapanga ya vile tutatengeneza hiyo kiwanja ikae mzuri. And I will want Waziri instruct your team to go and look at some small design. We see how we can help these good people. Because mnasema mko na lease ya 15 years.
Very good. So you have a bit of time there. So we will develop the field for you. Waziri, take it up. Mumeniuliza pia kuhusu maneno ya you're entering into a new season and therefore you need to sign in maybe more players from different places and you may need some resources to do that. So sijui nitawapanga namna gani, lakini nitafanya kitu. Wale nyinyi ni watu wa Nairobi, mnajua kuweka mawe. Unasema tuweke mawe, si ndio? So our players, bwana wakubwa, I think our bwana chairman na coach na SG, our players, mimi nitafanya hivi, mimi nitawapatia milioni 10, lakini kwa hiyo milioni 10 our players wapate milioni 5, wajipange hapo. Hiyo milioni 5 ingine mtumie ku sign in new players, lakini hawa watu wapate kitu ya kwenda naye nyumbani, si ndio? Alafu ya tatu ambayo mmeniuliza ni mambo ya sponsorship. Nimeuliza nafikiri mwenyekiti patron, nimeuliza patron hapa, akaniuliza mko na sponsorship ya milioni 75 kila mwaka kutoka mahali fulani. Kwa hii mwaka nitapanga ili tujaze iwe milioni 100. So nitatafuta vile hiyo milioni 25 itaongezwa ndio ijae 100 million kusaidia timu. Sawa sawa. Kwa hivyo hapo nitapangeko. Hapo nitapangeko, si ndio? So I think, and then there was the last thing, Waziri. Oh yeah, they formed a club, they formed a SACCO. I will discuss with Waziri on how your SACCO can be registered. Hiyo tutapanga. Otherwise, nyinyi mfanye bidii, muelewe ya kwamba are aware. But I'm very happy that there is a space there, that there are people like yourself who are underwriting that space. Mumesema vile vile ya kwamba katika taifa letu la Kenya kuna mambo ambayo hayakuwezekana pale nyuma, na kwa muda mrefu tumekuwa tuking'ang'ana vile tunaweza kubadilisha nchi yetu, na nimesema mara kwa mara ya kwamba hatuna sababu kama taifa kutokuwa kama nchi ambazo zilikuwa pamoja na sisi miaka 60 iliyopita. Mimi nawauliza ninyi wana AFC, wakati nikiuliza wananchi wa taifa letu la Kenya, tulikuwa sawasawa na Malaysia, tulikuwa sawasawa na Korea, tulikuwa sawasawa na Singapore miaka 60 iliyopita. Leo hizo nchi zote ziko first world. Sisi bado tunang'ang'ana karibu na huko third world. Makosa ilitokea wapi hapa? Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaeleze, hatuna sababu kama Wakenya, vile wale walipiga hatua na wakawa nchi tajiri, wakawa nchi yenye wananchi wako na ajira, wananchi wako na makao mazuri, wako na nafasi ya kazi. Vile walifanya wao, sisi tunaweza kufanya. Yes. Na ndio mmeona nimekatalia mambo mengi, kwa sababu watu wengi wanataka siasa ya kupigiwa makofi.
Siasa kidogo kidogo ya ambayo ni populist. Unataka tu unaongea tu mambo ambayo haina maana. Na ndio sababu mimi nawaeleza nyinyi wana AFC, nikiwaeleza wa Kenya, nchi yetu hii ya Kenya, wakati wetu sisi, in our generation, tunaweza kutoa nchi yetu mahali ilipo sasa tuipeleke first world. Kabla hatujazeeka, tukiwa tu hapa, we can do it. Nyinyi mnanielewa? Yes. Nilikuwa juzi katika nchi ya Norway. Walianza sovereign wealth yao miaka 30 iliyopita. Leo sovereign wealth ya Norway iko na $2.2 trillion, the largest sovereign wealth in the world. Leo nchi ya Norway ni kati ya nchi tajiri zaidi duniani. Na walianza 30 years ago. Sisi pia, vile nchi zile zingine zilivyofanya, hata China. Hii China mahali tunaenda kukopa pesa siku hizi, 30 years ago ilikuwa nchi maskini. Nyinyi mnanielewa? So hii Kenya tunaweza kubadilisha na tutabadilisha. Just take it from me. Kwa mapenzi ya Mungu. Si ndio? Kwa miaka 3 tumefanya mambo, lakini sio kwa urahisi. Watu wamenipigia kelele, wakanifanyia maandamano, wakanitukana, wakanifanyia nini, lakini mimi nimekaa ngumu kwa sababu nchi haiwezi kubadilika bwana bila ya mtu kuwa mkakamavu. Sijui kama tunaelewana. Watu walikuwa wanapigia kelele, oh, sijui tusifanye housing. Wakanifanyia maandamano hapo, wakanipeleka kotini, wakanifanyia nini, tusifanye housing, hii housing levy, sijui nini. Wewe umekuwa Zakayo. Leo nyinyi ni watu mnaishi Nairobi. Nairobi inabadilika ama haibadiliki? Hii Kibera imekuwa ikitusumbua hii. Si leo inajengwa? Si Mathare inajengwa? Si Nairobi, hapa Nairobi peke yake tunajenga nyumba 80,000, 80,000 houses in Nairobi City. Kila sehemu ya Kenya, enda Kakamega, enda Bungoma. Bungoma tunajenga one of the largest housing estates in Kenya. Kisumu, Migori, Garissa, Kiambu, Eldoret, Nakuru, every part of Kenya tunajenga leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliamua kuwa na housing fund, tuwe na housing levy. Pesa zetu za Kenya ndio inatusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Kama mimi ningekuwa mtu muoga, nipigiwe kelele, nifanyiwe maandamano, nipelekwe kotini, niwachane na mambo ya housing, tungekuwa tuna chochote cha kusherekea leo? Leo mbali na kujenga hizo manyumba, vile vile tunajenga markets. Vile vile tunajenga hostels ya vijana wetu. Masoko tunajenga Kenya ni masoko 600. Hostels tunajenga katika taifa letu la Kenya ni ya vijana 180,000. That is how you transform a nation. Tunaelewana, my friends? Hivyo ndivyo nchi zingine zimebadilisha nchi zao. Tulikubaliana ya kwamba tutafanya mambo ya